Msichana amekuwa akipitia mambo mengi magumu kwelikweli. Unajua tena mambo ya mahusiano. Mahusiano yanaweza kukupelekesha ukavunjika moyo kila wakati yani, na usijue nani wa kukusaidia. Sasa hayo ndiyo yaliyomkuta huyu msichana wetu kwenye filamu yetu hii ya leo, na akawa ameamua kabisa kwamba mapenzi yeye kwake ni basi, yani mapenzi hayawezi. Unajua kuna watu mapenzi yanawazidia kiasi kwamba wanaamua kukata tamaa. Na akiwa kwenye hali hiyo akakutana na mwamba huyo, kondakta wa daladala ambaye akampa mapenzi kichaa kinoma, yani akachanganyikiwa. Lakini baada ya muda mfupi tu kulikuwa kuna tatizo. Jamaa alikuwa anaishi na mwanamke mwingine na ana mtoto kudadadeki. Oya, chukua popcorn, tuliza boli, alafu kaa angalia ili picha la kibabe kweli kweli. Sasa filamu wakati inaanza tunakuwa introduced kwa msichana mmoja anaitwa Ella, na alikuwa kipindi hiko yuko high school, na muda huu alikuwa kwenye stage kwenye ukumbi wa shule wanafanya zao mazoezi ya dance na nini, kama kulikuwa kunatokea sherehe fulani hivi. Lakini upande wa pili tunamwona kijana mmoja anaitwa Ethan, ambaye alikuwa ana have good time yeye pamoja na Ella binti yetu huyu. Wana enjoy watoto hao wanafunzi wa shule. Can you imagine, mtoto wako unamfuma anafanya mambo haya akiwa shuleni. Na hawa wawili walionekana wanapendana sana, lakini issue ikatokea hapo. Girlfriend wa Ethan akaja pale akawafuma, wapo katikati wamenogewa watoto hao. Yule msichana akawa amekasirika kwelikweli, akageuka na kuanza kuondoka. Sasa mwamba kama mwamba Ethan akageuka bwana, akamwacha Ella pale na kumfuata demu wake, na Ella akawa ameachwa pale wazi, wanafunzi wote wakimuona, akawa ameaibika kwelikweli, kama amedharauliwa fulani hivi, na wanafunzi wengine wakawa wamemuona kama Ella ni malaya tu pale shuleni. Na hilo jambo lilikuwa limemharibu kwelikweli kisaikolojia kwa wanafunzi wenzake na maisha yake kwa ujumla, maisha yake ya baadaye. Lakini sini baadaye ikakatika na kuonyesha Ella amekuwa sasa hivi amekuwa mtu mzima na anaonekana ame move on kabisa kwenye mambo ya mahusiano, na sasa hivi yeye ni wedding planner ambaye yuko very successful, na at the same time pia wanamiliki mgahawa yeye pamoja na dada yake ambaye anaitwa Emily. Sasa ingawa Ella sasa hivi amefanikiwa na pesa na maisha na nini, lakini kuna kitu ambacho kinapungua kwenye maisha yake. Ella anahitaji kuwa na mahusiano, anahitaji mwanaume wa kuseto naye na kufanya naye maisha. Hilo ni jambo la muhimu kweli kweli kwake na kwa kila mtu. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine amekuwa akifanya mambo ya ajabu, analala hadi na wafanyakazi wake angalau tu aweze kupunguza mayonnaise alizojaziwa nazo ndani yake. Lakini hata hivyo hizo experience na wafanyakazi wake na watu ambao sio wajua na nini zikawa zinamfanya ajione yuko empty kweli kweli, wala hakuna connection yoyote kati ya watu wote ambao anakutana nao. Na amekuwa akishare na dada yake ambaye amekuwa akimuencourage na kumwambia bwana, acha kufikiria sana, tafuta mwanaume ambaye anakufaa, ambaye atakusaidia, mtaishi pamoja, mtaendesha maisha fresh. Sasa siku inayofuata asubuhi alivyoamka, Ella akawa amechelewa bwana kwenda kazini, na inabidi sasa apambane kwenda kutafuta usafiri. Taxi aliyoiona karibuni pale ikawa imemwacha bwana, na muda huo bahati nzuri basi likawa linakuja daladala mwendo kasi sijui, akaingia mle chapu, safari ikaanza. Lakini akiwa mle ndani, oya, basi lilikuwa limebanana vibaya mno. Si unajua mwendo kasi za Kimara zile Oya, asikwambie mtu yani. Na kitu cha ajabu kikatokea mle ndani bwana, Ella uso kwa uso na kondakta wa ile daladala mwana. Huyo hapa jamaa ni handsome kinoma yani. Na Ella alivyomuona akaona vipepeo anatembea tumboni, amechanganyikiwa kweli kweli, moyo wake unadunda kwa spidi kweli kweli. Huyu jamaa ni mwanaume kweli kweli. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Rico, na anapopita katikati mle, ghafla bwana dereva akaminya breki za ghafla, alafu Ella akaenda kumkumbatia moja kwa moja. Sio kwa mahitaji yake ni kwa mahitaji ya dereva. Dereva alikuwa na makusudi kabisa kudadadeki. Lile jambo likawa limemfanya Ella achanganyikiwe sana kwa ajili ya huyu bwana Rico, lakini pia Rico na yeye akaona kabisa kwamba huyu binti amevutiwa na yeye.
Lakini kabla mambo hayajafika mbali, Ella akawa amefika kwenye kituo chake, akashuka na kwenda ofisini kwake. Dada yake Emily alivyomuona akamwambia Ella, leo mbona uko tofauti shoga yangu? Umekutana na nini rafiki yangu? Niambie, nipe siri ya mafanikio yako siku ya leo. Kwa sababu sura ilikuwa imechangamka, binti angalau anazungumza kwa furaha kweli kweli. Kumbe ameona mzigo bwana. Ella akaanza kumwambia dada yake, kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu moyo wangu umeshtuka kumuona mtu. Unajua tena mademu akiwa anahadisiana umbea, dada mtu naye shoga we. Unajua maneno hayo nini kupambiza ile story. Akaanza kucheza cheza pale na nini na kumzungumzia Rico vibaya mno. Emily akawa anajisikia raha sana kumuona dada yake akiwa amepata mtu ambaye anadhani wanaweza wakaingia kwenye mahusiano angalau kwa muda mrefu. Sasa hivi amefikia kumpenda mtu. Sasa Ella muda wa kurudi tena akasema, bwana mimi sipandi gari, napanda taxi tena. Naenda kupanda basi. Anaenda kuchukua daladala ili amuone mwamba. Alipoingia kwenye daladala bwana, akashangaa kumuona yuko mtu mwingine. Rico hayupo bwana. Alivyomuuliza, namuulizia Rico, akamwambia Rico ameenda mapumziko, amerudi nyumbani kwake bwana. Oya, akawa disappointed vibaya mno. Lakini upande wa pili tunakuja kuwa introduced kwa bwana Rico ambaye alikuwa na maisha yake. Anaishi na binti yake ambaye anaitwa Cindy pamoja na partner wake ambaye anaitwa Mingi. Au Ming. Ming na Rico walikuwa hawajaoana hao wawili, lakini walikuwa wanaishi pamoja na binti yao. Kusema kweli, Rico alikuwa anampenda sana binti yake, lakini mahusiano yake yeye na mzazi mwenzake yalikuwa ni mahusiano mabovu kweli kweli. Lakini kilichokuwa kinasababisha haya mahusiano kuwa magumu kiasi hiki ni kwa sababu mshikaji alikuwa bado hajabarikiwa, pesa ilikuwa ni ngumu kidogo nyumbani. Kazi ya udaladala anateseka, lakini anapata hela kidogo kweli kweli. Lakini pia tunakuwa introduce kwa kijana mwingine anaitwa Nigel au Nigel. Huyu Nigel alikuwa ni cousin wa bwana Rico bwana. Na alikuwa anamsaidia sana Ming, mke au partner wa bwana Rico, pale ambapo anakuwa anahitaji msaada. Sasa usiku ule bwana ulipofika, unajua kigiza tena afu kimvua mvua fulani hivi nini, Rico akawa anataka mambo bwana. Kumsogelea mkewe hivi, mkewe akawa mgumu kweli kweli. Lakini baada ya jamaa kubembeleza kweli kweli masaa mawili, baadaye mwanamke akasema haya fresh, haya hiyo hapo itumie bwana. Jamaa akamwaga mayonnaise, mwanamke amekaa mkavu kama nini. Lakini licha ya hivi walikuwa wanashiriki na nini, lakini bado kulikuwa kuna tension kubwa kweli kweli kati yao wawili. Lakini upande wa pili sasa, Ella dada yetu amenogewa na penzi, analitafuta kwa namna yoyote bwana, na akaanza kupanda daladala kuanzia siku ile ya kwanza ili tu aje aonane na mwamba Rico, na akawa haonani naye kila siku. Lakini kwa bahati nzuri siku moja bwana, ikawa imefika ambapo akawa amemuona Rico akiwa kwenye ile daladala aliyoipanda. Alifurahi kweli kweli. Na oya, Ella alikuwa hana cha kusubiri bwana. Kulikuwa kuna watu kwenye daladala, akamfuata Rico bwana, na kuanza kumshikashika mwanangu. Oya. Lakini at the same time Rico naye akawa hana habari mwanangu, anamwachia binti ajiachie vyovyote anavyotaka yeye. Oya, kiasi kwamba hadi binti akaanza kupandwa na midadi, yani akiwa ndani ya daladala, watu wanawaangalia, hana habari. Sasa baada ya kumaliza kazi zake, shift yake, ikabidi aende kwenye kituo ambacho ofisi ya kampuni yao ile, na akawa amekutana na bosi wake pale na kumwambia bosi, na matatizo nyumbani, tafadhali naomba unisaidie pesa kidogo, hata nusu ya mshahara wangu nikayasolve haya matatizo. Lakini bosi wake akamwambia haiwezekani, siwezi kukupa hela. Sasa jamaa alivyorudi nyumbani, hali yake ngumu ya fedha ikaleta malumbano kwelikweli na Ming. Malumbano. Rico akawa amechanganyikiwa kwelikweli. Baada ya yale malumbano akaamua kuondoka nyumbani kabisa, kurudi pale ofisini kwao. Akawa amefika pale na kukaa na madereva wenzake nini, wakawa wanapiga story nini, wanakula gahawa na kucheza karata na vitu kama hivyo na nini. Oya, Ella akawa ametokea pale bwana. Amekuja, anasema ngoja nikamwangalie huyu jamaa. Akawa amesogea pale na kuwaona wamekaa pale, lakini akamshtua bwana Rico, Rico, twenzetu basi njoo huku mara moja. Rico naye akawa ameelewa mchezo bwana. Wakawa wametoka pale na kwenda katikati ya mabasi pale. Walikopaki mabasi. Oya, waliongea dakika moja tu, iliyofuata pale ni kuvutana, kusogeleana na kuanza kunyonyana lita za mate mdomoni. Lakini Ella akamwambia, tafadhali baby, tuingie ndani ya basi. Oya, au wakavutana ndani ya basi mwanangu. Yaliyoendelea mle ndani ni mwendo wa mayonnaise. Kwa mara ya kwanza Rico anajiachia kwelikweli kwa mwanamke ambaye anajiachia. Unajua kuna raha yake, mwanamke anajiachia anakupa kila kitu. Inakupa burudani na wewe. Sasa kuanzia pale Rico pamoja na Ella wakaanza kuonana mara kwa mara, wakaanza kuspend time pamoja, na ukaribu wao ukaanza kuwa mkubwa kwelikweli, na bondi yao ikaanza kutengenezeka vibaya. Siku moja wakati Ella anatengeneza breakfast, akashare na dada yake, akamwambia kila kitu kilichotokea kwa bwana Rico na namna ambavyo anafurahia mahusiano yake na Rico. Na Emily ndugu yake akamwambia, shoga yangu nikwambie, haya mahusiano uyachukulie serious. Achana na mambo ya kumwagiwa tu alafu unaacha unaondoka. Hakikisha huyu bwana unamganda kweli kweli, mnatengeneza maisha ninyi wawili. Na Ella akamwambia, hata mimi nikwambie dada yangu, unayoyaongea yote nayaona sahihi, kwa sababu hata mimi nimeiona hiyo connection. Na muda huo Rico akatuma message au wakaenda kuonana kwenye mgahawa mmoja hivi. Wakaongea pale mpaka kiza bwana. Wakiwa njiani wanatembea, wanaona hawafiki bwana, wanaanza kulambana lambana humo njiani. Mara humo humo bwana, kwenye sengenge wanabanana humo, kijana anaanza kuichapa bwana. Kusema kweli, Rico akawa pati ya maisha ya Ella kuanzia pale, na akawa anakuja hadi kuishi nyumbani kwa Ella anavyohitaji yeye. Siku akijisikia kuja kulala nyumbani kwa Ella anakuja kama kawaida. Siku moja Rico akiwa pale nyumbani hajaondoka, Ella anarudi kutoka kazini. Rico akamsurprise kweli kweli, akamwandalia chakula kizuri na akaanza kumlisha huku anakula. Kijana akaanza hadi kulamba chumvi pale. Kusema kweli, kuanzia pale wakawa na spend time pamoja muda mwingi sana, na wakawa wana enjoy pamoja na kutengeneza mahusiano yao kuwa imara kweli kweli. Wakawa wanaendesha wanaenda safari ndefu za pamoja zile, unajua mna enjoy ukiwa na mtu unayempenda, mnaenda safari ndefu, sijui mnapiga Arusha, Morogoro, mko wawili tu afu na kimvua fulani. Oh yeah. Sasa Ella kuonyesha mapenzi yake kwa bwana Rico, akampa zawadi bwana, zawadi ya saa, na kumwambia kwamba Rico, mimi na wewe ni damu damu na nitakusapoti kiuchumi pia, sitaki uteseke kwa sababu wewe ni mtu wangu wa muhimu kweli kweli na ninakupenda kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu. Lakini Rico akakataa, akamwambia mimi sitaki pesa zako, siko kwenye haya mahusiano na wewe kwa sababu ya fedha ulizokuwa nazo, mimi nakutaka wewe azi wewe. Jamaa ana stress, ana mahitaji ya hela hapo, lakini bado anakaza. Oh ya Ella akamwona huyu si ndo mwanaume sasa. Hana shida na hela zangu, ananipenda mimi huyu. Na Ella akaenda kumhadithia hadi dada yake kwamba dada yangu Emily, jamaa hata hela hataki, ni mwanaume mwanaume kweli kweli. Dada yake akamwambia, oya sikiliza, fanya haraka, usimwache huyo mwanaume aende. Ukimwacha huyo ndugu yangu utakuwa umepoteza kila kitu, watakuibia, watakuchukulia wenzake. Akasema sawa. Akachukua ule ushauri wa dada yake na kufanyia kazi haraka iwezekanavyo. Akamfuata Rico kule ofisini kwao. Siku ile alikuwa anafanya kazi kwenye workshop kule. Akaamua kumwambia mambo mengi sana. Wakawa wamekaa pale na kuhadithiana vitu, ambapo Ella akamwambia kwamba Rico, nataka nikwambie ukweli, maisha yangu yote sijawahi kuwa na mahusiano na mtu. Nimefanya hook up za hapa na pale, lakini sijawahi kuwa na mahusiano na mtu kabisa. Akamwelezea sababu zake kwa nini na mambo aliyoyapitia na vitu vingi kwelikweli. Yale mazungumzo yao bwana yakawapelekea pabaya, yakawa emotional kwelikweli na kufanya hawa wawili waanze kuchimbana tena pale, ni mayonnaise kwelikweli. Na baada ya hapo sasa binti ameshalizika na kijana amemwaga mayonnaise za kutosha pale nini, wakaanza kuplan kwenda trip moja mji mwingine pamoja, yani mfano wanaenda Mwanza, Mbeya, Arusha hivi, wanataka waka spend time huko na kuenjoy kidogo pamoja. Lakini pia Ella akampa hadi funguo ya nyumbani kwake kwamba unaweza ukaja nyumbani muda wote unaotaka wewe, na ilikuwa kama anamwamini sasa, ameamua kumpa uaminifu wake. Sasa jamaa alivyorudi nyumbani kwake ambako akakutana na Ming mkewe, jambo lilikuwa ni lile lile, kugombana. Yeye na Ming hawawezi kutulia wakaishi hivi kawaida, ni kugombana kwa kwenda mbele. Wanagombania nini? Jamaa hana hela, amerudi na leo hana chochote. Kumbuka jamaa amekataa hela kutoka kwa mwanamke na nyumbani kwake kuna shida kweli kweli, hawezi kuomba hata hiyo hela yenyewe. Akamwambia, unaona sasa nilikuwa nahitaji hela ya kulipia mtoto, nimeamua kukopa hela kwa Nigel, yani kazini wake sasa, kazini wa mshikaji. Lakini jamaa akamwambia, nilikwambia usikope hela kwa huyo, mimi mwisho wa mwezi hela mshahara ukiingia tutalipa hiyo ada ya mtoto.
Mwanamke akaanza kumfokea na kumtukana pale na kumwambia, bwana, mimi sina furaha na wewe hata kidogo. Ninaishi na wewe kwa sababu sina chaguo lingine kwenye haya maisha. Otherwise mimi ningekuwa nimekuacha kabisa. Sitaki kabisa kuishi na wewe. Na sikupendi kweli kweli. Maneno yale yalimuumiza sana bwana Rico. Yalimuumiza kweli kweli. Akaamua kwenda kuonana na Ella. Akamtumia message, baby, naomba tuonane kituo cha daladala pale, nakuja kukupitia hapo, tuondoke, nimekumisi sana. Unajua ukiwa na stress, alafu na mtu ambaye anakusaidia kurelieve stress zako ni bora, inakusaidia kweli kweli. Sasa Rico akiwa njiani akawa amepokea simu kutoka kwa Nigel, yule kazini wake nyumbani, kwamba Ming ameanguka ghafla, amezimia. Jamaa ikabidi ashuke haraka kwenye gari na kurudi nyumbani. Na alipofika nyumbani akamkuta Ming akiwa kwenye hali mbaya sana, lakini oya, taarifa aliyokutana nayo ilikuwa ni taarifa nzito kweli kweli. Kumbuka jamaa anataka ku move on, lakini Ming alikuwa ni mjamzito tena. Hayo maneno, hizo taarifa zilimchanganya kweli jamaa. Lakini upande wa pili tunamuona Ella akiwa yuko kituoni pale anamsubiri jamaa kweli kweli. Amekaa muda mrefu, anajiuliza huyu jamaa amepatwa na nini? Akaamua kuondoka pale na kwenda kule ofisini kwao kwenda kumwangalia mshikaji. Na alipofika pale, oya, habari alizopewa zilikuwa ni habari za moto kweli kweli. Mfanyakazi mwenzie akamwambia Ella kwamba mkewe ni mjamzito tena. Hayo maneno yalimuumiza moyo wake kweli kweli. Aliumizwa sana kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba maisha ya Rico na Ming yalikuwa yamefikia ukingoni. Na kuanzia pale Ella akawa ameona kama bwana Rico amemdharau, amemsaliti kweli kweli. Akaanza kulewa na kuanza kupoteza mawazo kwa sababu lile jambo lilikuwa linamuuma sana. Akaenda klabu, na siku moja akiwa klabu akawa ameona kijana mmoja hivi upande wa pili. Kijana naye akaonyesha ishara na nini kwamba vipi chobingo nini unaweza kweli bwana. Wakaenda na yeye akaamua kumpa kijana bwana. Walipoingia kwenye kile chumba, kijana akawa na mavurugu kweli kweli, mara akamsukuma huko, anajifanya yeye kwamba anajua sana mapenzi na vitu kama hivyo. Na Ella akasema hapana, hapa sipawezi. Akainuka chapu na kusepa bwana, akaenda zake nyumbani. Siku kadhaa baadaye Rico akaamua kwenda nyumbani kwa Ella kwenda kumwomba msamaha kwa kila kilichotokea, kwa sababu alipotea kwa siku kadhaa. Akamwambia Ella, tafadhali naomba unisamehe sana mpenzi wangu, najua siku kadhaa sijaonekana na sikukupa taarifa kwa nini, na sasa nimeamua nataka kuachana na Ming kabisa na ninataka nikuoe wewe. Lakini Ella alikuwa na hasira kwa yale yaliyotokea, na kwa sababu pia bwana Rico hakumpa taarifa, hakumwambia chochote, ikawa imeongeza zaidi hasira yake. Akamwambia, mwanamke wako yuko mjamzito na uliniambia mmeachana, mnakaribia kuachana, kila mtu anaenda na maisha yake, mtoto ndiye anayekushikilia pale. Sasa ona, sasa umeamua kuongeza mtoto wa pili. Sasa Rico hakujibu chochote. Alipoona binti anafoka kweli kweli, akachukua zile funguo za nyumba ya Ella akaziweka mezani, alafu yeye huyo akaamua kuondoka. Sasa muda huo jamaa akatoka na kuingia kwenye basi, na hapo ndio tukajua kwa nini jamaa aliamua kurudi nyumbani kwa Ella. Inatuonyesha flashback kwamba siku moja jamaa akiwa amerudi nyumbani kwake akanasikia sauti za ajabu ajabu, miguno ya hapa na pale. Alivyoenda chumbani kwake akamkuta Nigel ndugu yake kazini wake akimwaga mayonnaise kwa mkewe. Oya, hilo jambo likamuuma vibaya mno ya. Na akawa amekasirika kweli kweli. Lakini akati anawauliza kwa nini mmeamua kunifanyia hivi, Nigel kazini wake akamwambia kwamba oya bro, mimi ninamjali mkeo kuliko wewe unavyomjali. Kitu chochote anachokihitaji mimi ndiye ninayemnunulia. Oya, kuharibu kila kitu zaidi, Ming akapasua yai visa mbele ya mshikaji na kumwambia kwamba hata ujauzito niliokuwa nao hapa tumboni kwangu sio wa kwako, ni wa Nigel, kazini wako. Oya, maneno yale yaliingia moyoni kwa jamaa kama mkuki. Rico akachanganyikiwa pale, na Rico hakutaka kumwacha Ming moja kwa moja, lakini Ming ndiye aliyetaka yeye na Rico waachane. Na akiwa bado yuko ndani ya ile basi, jamaa akatoa kiboksi cha pete kuonyesha kwamba alitaka kwenda kumvalisha pete Ella, lakini Ella naye amemfukuza. Kumbuka hana sehemu nyingine ya kwenda, akaamua kuondoka na kwenda moja kwa moja ofisini kwao na kuanza kuishi kule, akawa analala gereji. Lakini upande wa pili Ella naye alikuwa amevunjika moyo sana, akaamua kuwa busy na maisha yake, kufanya kazi muda wote ili kupotezea muda, asiwe na mawazo yale ya kuwaza kuhusu mahusiano na mapenzi. Na akamesema kwamba kuanzia sasa mimi sitaki mapenzi.
na asimfikirie Rico hata kidogo. Na Emily akawa ameona mabadiliko ya dada yake, akaanza kumwambia Ella, tafadhali tafuta mwanaume, utapata mbona wanaume wengi, unakosaje mwanaume wa kukuliwaza wewe kiasi hicho? Huwezi kupata mwanaume perfect, lakini tafuta mwanaume. Lakini Ella akamwambia, dada yangu, mimi nimepoteza matumaini yote kuhusu mapenzi. Tangia shule ni mimi ni mwanamke wa kuumizwa. Kila mwanaume ambaye nimempenda ananiumiza. Basi muda ukawa umeenda mpaka miezi 4 hivi, ambapo tunamuona Ella ghafla akakutana na Ethan. Ethan mnamkumbuka pale mwanzoni kabisa, yule kijana ambaye alimwacha Ella wakiwa shuleni. Ethan akamfuata Ella na kumwambia, tafadhali naomba unisamehe, najua nilikukosea sana kipindi kile, lakini mimi ndiye mwenye makosa, sio wewe. Kweli bwana, hayo mazungumzo yakawa yamemfanya Ella ajisikie tabasamu kidogo na nini. Sasa siku moja akiwa amechelewa kwenye majukumu yake, akaamua kuchukua zake daladala pale arudi home bwana. Oh ya, Rico huyo hapa. Wakakutana uso kwa sura na Rico. Rico akamwambia Ella, kwa miezi yote 4 iliyopita nimekuwa ninakaa na kukuangalia kila siku. Kila siku ya Mungu nilikuwa ninakuangalia, nakaa mbali ili usinione nisikukere. Lakini leo nimeshindwa kuvumilia. Tafadhali naomba unisamehe. Na nimejitahidi kuja nyumbani kwako mara kadhaa, najua umehama pale, sijaweza kukuona, lakini nimekuwa nikikuangalia kituoni na ofisini kwako. Lakini leo nataka nikwambie ukweli, naomba unisikilize. Akamwambia kwamba siku ile nilikuja kwako nilikuwa nimemfumania Ming akiwa wako katikati ya kumwaga mayonnaise na kazini wangu Nigel, na ndio maana nikaamua kuacha kila kitu, nikaamua kukufuata wewe. Sijafuata chochote kwako, nimekufuata wewe kama binadamu. Ninakupenda sana Ella, naomba unisamehe. Maneno yale yalimuumiza sana Ella, yakampa mawazo mawili mawili, lakini akamwambia kwamba ulitakiwa kuwa mkweli tangia mwanzo kabla yote haya hayajatokea. Ella akageuka na kuanza kuondoka, na yeye jamaa akageuka kuanza kuondoka, kujua kwamba kuanzia leo sitomtafuta tena. Lakini kabla hajakimaliza kituo chote cha daladala, Ella akageuka. Penzi lao lilikuwa ni la tofauti, hajawahi kuexperience kitu kama hicho. Wakarudiana pale na hawa wawili wakakumbatiana na kuanza kuchukua lita za mate kutoka kwenye midomo yao. Na kama umefika mpaka hapa mwisho, wewe ni shabiki kindakindaki wa chaneli yetu ya Movie Recap Swahili. Naomba nione kwenye comment hapo ukiandika kwamba mimi ni shabiki kindakindaki. Au vipi? Na kwenye recap ijayo nitasoma comment yako wewe shabiki kindakindaki. Oya wanangu, ninawapenda ile kinoma noma noma, yani usiache kusubscribe.